On the other side, Quick Rocka tupo naye pia. And ukimtazama Quick Rocka sasa hivi, maswali mengi ambayo huwa yanakuja au yanamface ni kuhusiana na suala zima la kundi la OMG. Of course inakuwa ni intense kidogo kwa sababu OMG walivyotoka for the very first time ni kundi ambalo walifanya vizuri sana na watu wengi sana walikuwa wanavutiwa na kazi zao, walipata mashabiki wa kutosha. Hakuna kazi ambayo walitoa OMG ambayo naweza nikasema labda ilikuwa mbovu au haikukubalika. Kila ngoma ambayo walitoa it was a hit. Sasa baadaye, baada ya kutoka SMG ambayo ipo chini ya Quick Rocka, inaonekana kama kundi sasa hivi halipo tuseme, hakuna kazi yoyote ambayo tunasikia kutoka kwao, yani hawana jambo in short. And naweza nikasema hili ni jambo ambalo linasikitisha mashabiki wengi sana, na ndio maana maswali mengi yanakuja kwake Quick Rocka kwamba we inawezekana wewe ndo chanzo, kwa sababu baada ya wao kutoka SMG hawana jambo, na inasemekana kwamba walivyokuwa SMG hakuna videos ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Hata sasa hivi kuna ngoma ambazo ziko chini ya SMG zimeshikiliwa za kwa OMG na hautaki kuziachia. Sasa labda utupe majibu juu ya hizi tuhuma ambazo zinakuface, kuna ukweli wowote?
Hiyo tuhuma kubwa sana. Sijawahi kuisikia lakini jamani, mnavyotuhumu vitu, hebu angalieni na historia kidogo kwamba mimi tena
Wewe baba.
basi sawa, unajua ukubwa wa jalala unapokea vitu vingi, sio? Ila nachoweza kusema kwamba sijui kwa watu wengine, lakini mimi kwangu OMG haiwezi kufa, maana kwa haraka haraka tu pale Switch kuna ngoma kama 20 hivi za OMG as crew. Wao sasa hivi wameamua wao wenyewe kujitafuta as solo artists kwanza. Tumeona project za Lunya, Lunya anafanya vizuri. Tumeona project za Salmin Swags, tumeona project za Conboi. Kwa hiyo wameamua wao kama wao, mimi siwezi nikawaingilia, wajitafute as solo artists kwa jinsi ninavyoona. Sijui kusema kwamba ndo iko hivyo, kwa jinsi ninavyoona wameamua wajitafute as solo artists, then watakuja kufanya nyimbo za crew tena, cause nyimbo zipo na ni ngoma ni kali na ni nyingi. Kwa hiyo ni wao tu kusema tunataka kutoa hii, tunataka kutoa hii, tunataka kushoot hii, tunataka kufanya hii. Pale ni nyumbani kwao, wanakuja anytime, wanaweza kufanya kazi anytime, wanaweza katoa ngoma yoyote muda wowote. Kwa hiyo yeah.
Likija swala la OMG mzee wangu liko chini ya Switcher, sio?
Hapana.
Unamaanisha nini?
OMG haipo chini ya Switch. Ilikuwa chini ya Switch. Muda ulivyopita na mikataba ikawa imeisha na kila mtu akaamua kufanya kazi kitofauti kivyake, yani kwa upande mwingine OMG kama wao na Switch kama Switch na kuendelea na artists wengine. Swala OMG liko mikononi mwao, lipo mikononi mwa Lunya, lipo mikononi mwa Salmin Swags pamoja na Conboi. Kwa hiyo wao ndo wenye maamuzi. Waachie ngoma, wasiachie ngoma, watoe video, wasitoe video, wafanye interviews, wasifanye. Hilo swala la OMG liko mikononi mwao, lakini kwa jinsi ninavyoona, ninavyokuwa mbali hivi, naona ni wameamua kwanza kufanya solo projects kwanza, kila mtu apate identity yake, cause OMG ilishapata identity, ndio maana tunaizungumzia mpaka sasa hivi. Lakini msanii mmoja mmoja as individual walikuwa bado hawana nguvu, na tunajua makundi yanavyokuaga ya. Mwisho wa siku makundi mengi huwa yanavunjika kwa ajili ya kipato pale hela zinapoanza kuingia, afu mgawanyo unakuwa ueleweki, mimi nafanya kazi sana, wewe sijui, unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi nadhani wamechukua move nzuri kwamba kila mtu ajue nguvu yake, kila mtu ajue uwezo wake, afu wanavyorudi kufanya kazi za kundi wanakuwa wanafanya kwa utimilifu au kuziachia kivizuri zaidi. Kwa hiyo mi nawasupport na nawatakia heri na nawaaminia sana, yani katika vitu ambavyo sijaacha kuamini ni kuaminia OMG, nikimaanisha Lunya, nikimaanisha Conboi na Salmin. They can come anytime, wakachukua tracks zao, wakazimix, ila gharama za kumix na kumaster itakuwa sio chini yangu. Watafanya, watazitoa. Mimi wale yani tuachane tu na haya mambo sio ya biashara sijui nini nini nini. I just love them boys, man. Unajua yani ile kiroho safi, yani napenda sanaa yao, napenda rap yao, napenda utunzi wao, napenda swag zao, yani nimekoma nao sana. Kwa hiyo they are free to come take them for free. Mimi sitawachaji shilingi 100.
Yeah, nyimbo zipo, wakijisikia kutoa wao wenyewe wanajua. Hapa naongea tu ili watu pia wajue, ila OMG wao pia yani wao binafsi wanajua.
Alright, by the way, speaking of SMG na record label yako, kuna fununu ambazo tumezipata kwamba mshindi wa BSS Meshack yupo chini ya SMG sasa hivi. Yaani maana yake wewe ndo ambaye unamsimamia na unasimamia kazi zake. Tutaka kufahamu zaidi kuhusiana na story hii, lakini mmeingia makubaliano gani na Madam Rita mpaka kuamua kumsimamia Meshack, lakini pia the whole plan iko vipi?
Mimi nafanya kazi na Benchmark as artist talent developer. Yani pale msanii anaposhinda, shughuli yangu mimi ni kwamba ni kuhakikisha kwamba anapata rekodi, ana rekodi nyimbo nzuri ambazo zinakidhi matakwa ya mainstream industry, na afikie huko. Kwa hiyo mimi nafanya kazi chini ya. Kwa hiyo kuna vitu vingine siwezi nikasema mpaka nipewe ruksa na Benchmark kwamba unaweza ukaongea hichi au go ahead right now, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hiyo kwa swali uliloniuliza, ni kweli mimi nafanya kazi na Benchmark as artist talent developer, na nafanya kazi na Meshack na mengine mengi na zaidi makubwa zaidi tazungumzia pale nitapopata ruksa kutoka Benchmark. Yeah.
Karibu kwenye vita.
Vita gani tena? Mimi sinaga vita wewe.
Maana wasanii wa BSS wasipofanikiwaga kuna vita kubwa sana.
Sasa mafanikio ujue tatizo ni kwamba mimi naombeaga wasanii wenzangu. Mafanikio yanatokana na wewe mwenyewe, cause talent ni ya kwako. Zile ngoma zinazorekodiwa nini ni za kwako. Kwa hiyo wewe unapofanya kazi na management fulani, kazi ya hiyo management labda ni kuhakikisha unapata promo, inakupa mwongozo. Lakini we mwenyewe inabidi upambanie kombe lako, ujue unajiona wapi. Mimi naweza nikawa nakuona mi labda mimi artist manager, naweza nikawa namuona msanii huyu baada ya miaka 2 hayupo, lakini yeye anajiona miaka 10, 15. Kwa hiyo inabidi hiyo vision aitengeneze yeye, sio manager, sio management. Yeye mwenyewe inabidi apambanie kombe lake. Wasanii wengi waliofanikiwa ni wao pia ni mafighter, wanajituma, wanapush mzigo yao. Yaani management ni kama vile wanavyosema darasani kwamba mwalimu ni 30% tu, 70 ni mwanafunzi mwenyewe. Umeelewa? Ndivyo hivyo ilivyo huko pia. Yeah.
Kwa Meshack unamuonaje?
Hatari kabisa. Namuona mbali sana. Kwa hiyo ni juhudi zake pia zitamfikisha huko mbali, sio juhudi zangu mimi. Mimi nitafanya vitu vinavyotakiwa. Nitakukutanisha na Due, nitapiga ma interview, refresh nini, nitampa hizo link, lakini baada ya hapo sasa relationship yake yeye na Due na Wasafi inabidi aijenge yeye vizuri. Mimi nishafanya introduction. Upo hapo. Baada itapita muda miaka 2, 3, 7, 8, 9, tujui tuna mkataba wa muda gani. Mimi nitapokuwa niko kivyangu na yeye kivyake, aweze kusimama na kufanya mambo yake. Sio mimi tena hapo, manake sihusiki. Talent ni ya kwake, ngoma ni za kwake, show ni za kwake, kila kitu ni cha kwake. Yeah. He's a really good artist na ana ngoma kali. Kiroho safi. Yeah, ana ngoma kali. Hiyo nimekuibia tu ya chini chini. Ana ngoma kali.
Kama ngapi hivi?
Hiyo kuhusu namba sasa hapo ana ngoma nyingi kali. Kwa hiyo tutaamua tunaanza ipi, tunapiga back to back au tunafanyeje, ila tujue kwamba Meshack ana ngoma. Nasubiri tu ruksa kutoka juu.